Mamia ya watu kutoka maeneo mbalimbali nchini wamefika eneo la Mwitongo, kijiji cha Butiama mkoani Mara, alikozaliwa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kushiriki ibada maalum ya kumbukizi ya miaka 20 ya kifo chake. Mwanahabari wetu Mabere Makubi anayo taarifa zaidi kutoka Butiama mkoani Mara.
Miongoni mwa viongozi waliofika nyumbani kwa baba wa taifa ni pamoja na waziri mkuu mstaafu Jaji Joseph Sinde Warioba, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara Philip Mangula na mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho Stephen Wasira, ambao kwa namna tofauti wameelezea walivyomfahamu Mwalimu Nyerere.
Mwalimu aliongozwa na imani ya utu wa binadamu, na katika jitihada zake zote kuleta maendeleo katika nchi hii aliongozwa na hiyo kwamba binadamu wote ni sawa, wanastahili heshima na wanastahili haki.
Mwalimu hakuwa tu wa familia hii ya Butiama, alikuwa ni mtu wa familia ya wote wanaopigania haki na usawa wa binadamu. Tumekumbushwa na viongozi wetu kwamba mataifa nje ya Tanzania yanamkumbuka kwa sababu yeye alikuwa anapigania tu si Tanzania nchi yake, ila wanyonge wote.
Kwa hiyo siku moja nikamuuliza Mwalimu, unanyenyekea sana mbele ya Mungu na mbele ya kanisa lako, lakini vile vile wewe ni muumini sana wa ujamaa, ambayo nayo ni imani. Sasa hizi imani mbili unaziunganisha namna gani? Basi akaniambia, sisi binadamu zaidi ya nusu ya walimwengu wanaamini Mungu yupo. Sasa akaniuliza, sasa mimi nikisema hayupo alafu aje au yupo, alafu aniulize, wewe Julius ndio ulisema sipo, mimi nitamwambia nini?
Mapema akihubiri katika ibada maalum ya kumbukizi ya miaka 20 ya kifo cha baba wa taifa iliyofanyika katika kanisa Katoliki la Bikira Maria wa Damu Azizi ya Yesu, parokia ya Butiama, mwakilishi wa askofu wa jimbo la Musoma Padre Alfred Kwene amewataka viongozi kuwajali wananchi wanaowaongoza.
Kila mmoja pale alipo katika mazingira yake awiwe kulinda na kutetea hadhi ya mwanadamu, kulinda na kutetea tunu ya uhai. Na kwa kufanya hivyo atakuwa anajiongezea alama katika safari yake ya kutafuta utakatifu.
Kwa falsafa ya Mwalimu, mtu ambaye naona sasa hivi amebaki katika utekelezaji na kazi halisi, tunamuona rais aliyepo madarakani kwa sasa John Pombe Magufuli, naona amerudisha katika ile dhana ya nchi kujitegemea, ile ya Mwalimu, falsafa ya Mwalimu ya kujitegemea, ya kuanzisha viwanda. Mwalimu alianzisha viwanda, kulikuwa na vyuo mbalimbali vya kujitegemea, Mwalimu alianzisha. Sasa Watanzania wapate kujitegemea.
Baadhi ya Watanzania waliozungumza na ITV katika eneo la Mwitongo kijijini Butiama katika kumbukizi hiyo ya miaka 20 ya Mwalimu Nyerere walikuwa na haya kusema.
Lakini sehemu kubwa sana watu wengi wamekuwa wakimwenzi baba wa taifa kwa maneno, wala sio kwa vitendo. Ila sasa kwa Rais John Pombe Magufuli inaonekana anaanza kumwenzi kwa vitendo. Tumepita mahali halisi ukiangalia ilivyo ndani ya wilaya ya Butiama na hasa nchi ya Tanzania, kwamba baba wa taifa alikuwa na misingi, alifuata misingi ya maendeleo, alifuata misingi ya katiba, alikuwa mlinzi wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.